Chugua anaweza akaondoka saa yoyote, unasikia? Na ndio maana wakati niko na mkataba siwezi kuwa na nani. Kufuatana na swali yako kipindi hii, gisi mkataba unamalizika hapa, naweza kwenda nani yoyote, timu yoyote yenye iko na program ya malengo mazuri ya kupata kuwa na maendeleo, kutafuta kucheza mashindano makubwa, naenda timu yoyote.
Sawa, sasa tuzungumze Young Africans kwa sababu najua unaifahamu vizuri Yanga kwa sababu ulikuwa kama kocha mkuu, lakini pia ukarejea katika timu za vijana.
Ndio, ndio,
Tuiangalie Young Africans kwa maana timu ya senior team katika ushiriki wake wa mashindano mbalimbali ya CAF. Tumeona msimu uliopita wametolewa katika hatua ya awali, lakini pia tumeshuhudia katika msimu huu pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika wametolewa pia katika hatua ya awali, maana huwezi kusema kwamba wamepiga hatua, maana ni mchezo wa kwanza wamefuzu, mchezo wa pili wa hatua ya awali wameondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
ndio,
Nini ambacho umekiona katika kikosi cha Yanga ambacho kinawagharimu kuto kufanya vizuri katika mashindano haya?
ndio mpia. Bo, kikubwa ni kia kwanza.
Ehe, cha kwanza kocha.
Kia kwanza ni unajua, wakati tunakuya timu inakia na kucheza mashindano ya Champions League, klabu mwaka huyu ilitegemea sana, walifanya usajili mkubwa, msajili mzuri na wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa. Okay? Ile ni kitu kenye kilionyesha kama viongozi wana malengo kubwa kufuatana na mashindano ya Afrika, Champions League ya kwanza, okay?
Ndio.
Ila kufuatana na swali yako, kitu gani inatokea? Tunacheza mechi mbili. Tunacheza mechi mbili, gisi mimi naliona. Gisi mimi naliona kitu kikubwa kiliofanya tusifanikiwe mechi mbili ni kia kwanza ni wakati unafanya mashindano kama hii, unasikia? Unacheza na wachezaji wenye kuna experience ya mashindano kama hii. Ila kama wachezaji hawafanye kazi gisi inaombwa kufanyika, gisi inapaswa kufanyika kufatana na mashindano unaocheza, pale sasa ndio kunakuwa problem. Na hii wachezaji hawakufanya kazi, hawakutumia ile uwezo wao kufatana na mashindano wanacheza.
Sasa hapo hapo kwamba wachezaji hawakufanya kile ambacho walistahili kufanya kulingana na ukubwa wa mashindano ambao wanashiriki.
Unasikia? Na
Unahisi tatizo liko kwa nani?
kwangu tatizo iko huko inatokea kwanza ya kwanza kwa wachezaji. Unasikia? Na kia pili inatokea vile vile watu wanaweza kusema, oh, mbona wanasemea wakocha wenzake vibaya? No, sio kusemea vibaya. Unasikia? Ni kitu kenye kilipashwa kufanyika kwa wakati unacheza mashindano hii.
Sawa.
Unasikia? Na ile haikufanyika. Haikufanyika. Maamuzi ingine ya wakocha, maamuzi ingine ya ma option tactic, hii tunaita mu lugha ya kimchezo. Option tactic. Kuna mabitu ingine haikufanyika na wengine ingine ilifanyika kwa tofauti. Unasikia? Wakati unacheza mashindano kama hii, hakuna ile wanaita ubemberezo. Unapaswa kuwa na ma decision, unakamata nani kanuni, na kamata hii kanuni ni hivi. Okay? Siwezi chezesha mchezaji kwa jina lake. Unasikia? Siwezi chezesha mchezaji sababu anaitwa fulani. Okay? Nachezesha mchezaji kufatana na ile mimi nataka matokeo ikue kwa faida ya timu. Kwa faida ya timu. Na kwa hiyo gisi mimi nakwambia kulikuwa makosa ya ile nani ya
Zahera, kwa jinsi ambavyo unazungumza hapo inaonyesha dhahiri dhahiri kwamba unajua kwamba katika kikosi cha Yanga kuna wachezaji wanacheza kwa ajili ya majina yao tu na sio kiwango chao.
Yes. Wachezaji wanacheza kwa juu, unajua wakati unacheza competition kama Champions League ni nani yenyewe inaomba nguvu, inaomba kujitolea.
Sawa.
Nikakupatia mfano moja. Tuliangalia mechi ya Azam juzi na waliangalia mechi mbili ya Yanga.
Ndio.
Hii mechi ya marudiano ya Azam, ukiangalia namna walicheza, si unaona kabisa kabisa hawa watu hata kama hawakujikalifai meila basi ni mpia.
Jihadi, commitment.
Walijitolea, walijitahidi, walionesha kila kitu, walifanya kila kitu, mbio ya mchezaji, kuruga kwa mchezaji, namna anaenda kunyang'anya mwenzake mpia, namna anatafuta kumchenga, kila picha inaonesha kama huyu leo anajitahidi sana sana. Bahati mbaya ni mpia, Hawakuingiza magoli. Mais sasa sie Yanga ukiangalia mechi mbili tunacheza, no, hatuna ile baada kwanza ya sie wenyewe kuferi kifasi fulani fulani, kwa hii nakwambia kwa kuchezesha mchezaji fulani au fulani wakati haiko vizuri, wakati intensity yake haiwezi kumpatia ile nani tunasumulia nani. Nalikuwa pale nikamfuata nani alikuwa hapa Oscar, anasema mambo mingi sana ya nani ya ukweli.
Oscar.
Watu wanadanganyika, ligi walikuwa wanacheza kwa kuwina mechi 40 na matimu mnakutana nayo, unasikia uwezo wa wachezaji wa Yanga, uwezo wa wachezaji wa Yanga wengi, uwezo wao ni mkubwa kushindia matimu karibu yote. Ila wale wachezaji wakati wanacheza ligi, uwezo wao kama hata kama biko na 70% wanaweza kufunga mechi, wanaweza kuwina mechi na matimu ya ligi. Me ile 70% wakati unacheza na El Hilal, wakati unacheza na Esperance de Tunis, 70% haitoshe. Uwezo wako unakuwa mdogo sasa. Unasikia? Na njoo wakati tunafika kule mashindano, unakutana na matimu yenyewe na wachezaji wa uwezo kama wewe. Hauwezi cheza na 70%.
Sasa Zahera, hapo nani ambaye anakuwa anapanga kikosi kutokana na majina na si performance yake, viongozi wa Yanga kwa maana kwamba wanaingilia au ni kocha mwenyewe
Bwana kwanza kikosi, hakuna kiongozi mmoja wa Yanga anaingilia coach kumlazimisha achezeshe mchezaji mmoja.
anaingilia?
Uongo. Hakuna hata kiongozi mmoja analazimisha coach. Hakuna.
Kwa hiyo ni mwenyewe tu kocha.
Wakocha wenyewe.
Lakini
Wakocha wenyewe. Hakuna mchezaji mwenye kiongozi anasema Aziz Ki acheze. Hakuna, hakuna, hakuna. Ile mtu akawaambia ni uongo. Viongozi wanawaachia wakocha wote uwezo wa kuchezesha mchezaji wanapenda.
Lakini ulikuwepo ndani ya Yanga, kwa nini usingekuwa unampa ushauri Nabi?
Sasa
Kwa sababu naamini ulikuwa na nafasi pia ya kutoa ushauri kwa kocha mwenzako, kwa sababu mpo katika klabu moja na wote mnajenga nyumba moja.
nalikuwa natoa nani anakuambia kama sikuwa natoa?
Kwa sababu jinsi unavyozungumza kama ni kitu ambacho kinakuwa kinakukera.
Gisi nazungumuza ni ya no, uliniuliza kitu gani ilikosea? Mimi nakupatia majibu ya gisi ilikosea.
Sawa.
Sasa kwa kujua kama haiko sababu mimi nakupatia jibu kama sikutoa nalitoa manani, tulisumulia na wakocha.
Sa ulikuwa unatoa ulikuwa unatoa
Nalisumulia nao nikawaambia hivi na hivi na hivi. Maamuzi ya mwisho ni nani? Ni wewe. Na ndio maana nasema hauwezi chezesha mchezaji mwenyewe ana ile nani. Na wakati kocha mwenyewe alikubali, wakati mimi nasumulia naye anakubali kama kweli huyu mchezaji nani yake iko chini.
Niko chini.
Me kesho mimi naona yule mchezaji anaanza mechi. Anaanza mechi.
Kwa hiyo alikuwa anakusikiliza tu, lakini hayafanyii kazi yale ambayo ulikuwa unamshauri.
Simchongee. Kumchongea, mimi simchongee.
Tunazungumza hali halisi. Yeah.
Me ila mimi naona kama kweli kuna wachezaji wenye walikuwa na nani? Walikuwa na nani na shida. Na mechi kama ile hauwezi cheza mchezaji mwenyewe anacheza dakika 60 akabe. Anacheza wakati iko na mpira. No. No, unacheza Champions League. Na ndio maana nikakwambia kuna kosa ya wachezaji wenyewe na kuna kosa ingine ya maamuzi ya ilikuwa kwa kuchezesha wachezaji. Okay? Wachezaji wenyewe ni kitu gani? Ile ya kusema kama tunacheza mashindano yenyewe wanachama wote wa Yanga wanategemea. Wanategemea. Unasikia? Hawezi kuingiza mchezaji mwenyewe anaweza kufanya kilomita 5, kilomita 6 kwa dakika 90. Unapaswa kucheza mchezaji mwenyewe anapaswa kilomita 9, 10, 11 kwa mechi dakika 90. Na kwa hiyo inaomba sprint, kukimbia, no. Sasa pale unacheza na watu wenyewe nakupa na kurudishia. No.
Sawa, umezungumza hapo kwamba moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wenye kiwango cha juu hapa Tanzania ni Young Africans. Je, wana reflect kile ambacho tunakiona uwanjani?
Yeah. Awareflect. Wana reflect kwa mechi ya ligi. Watu na nyinyi watu wengine wanaona kama tunabeba ligi, tunashindia matimu zote. Okay, mnawashindia. Unasikia? Sababu gani? Sababu uwezo wa wachezaji wetu wa Yanga ni mkubwa kushindia uwezo wa matimu zingine nyingi inafata ya ligi. Mesie sasa tunasumulizia nini hapa? Tunasumulizia Champions League, tunasumulizia mashindano ya Afrika, na kule sasa ndio unaenda kukutana na watu wenyewe wanakufanana, wenyewe biko kama wewe. Sasa kama unakutana na wale watu wenyewe kama wewe, kama wewe sasa hautoki kui msimu una hii nani kifasi unayo ya unazoea, ya kusema kama hapa ni nafasi nyingine napaswa kubadilika. Kama ubadilike wanakuadhibu. Na njoo ile inatokea.
Sawa.
Wachezaji wetu mentality yao sio mentality ya kucheza mechi ya Champions League kwa nakupa na kurudishia, nakupa na kurudishia, ni kukimbia, ni hivi dakika 90. Na wakati ushakuwa vile, nizani huko na bahati kubwa, wakati kuna wachezaji wakubwa na wanajitia mwile nani intensity ya ile, huko na bahati kubwa ya kuingia makundi.
Kama nimekuelewa vizuri Zahera, kwa tatizo ambalo linaonekana ndani ya kikosi cha Yanga ni aina ya mbinu ambazo wanatumia kucheza dhidi ya wapinzani katika mashindano ya kimataifa. Licha ya kuwa na wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, lakini approach ya mwalimu inawagharimu.
Sio approach ya mwalimu.
Yeah.
Sio approach ya mwalimu. Approach ya mwalimu analeta ma ID nzuri. Kuna saa moja mwalimu naye anaweza akadanganyika, ni kinadamu, okay? Me ila kitu kenye mimi nalaumu ni ile approach ya kuleta mchezaji acheze na mulevo yake, asicheze level ya chini. Unasikia? Ukacheza hapa, iko sasa vile nakwambia tunacheza mechi. Mfano, tunacheza mechi, mechi inamalizika. Mimi nakaa nakwambia, bwana, nani leo tulikuwa vizuri na wapongera. Mfano, sikusema kama kilitokea Yanga, mfano na kia nasema leo tulifanya vizuri kwa kuwafurahisha, msikasirike au msinikasirike mimi coach.
Sawa.
Na wapongera tulifanya vizuri wakati tulitoka 0-0, me tulikuwa vizuri, naona kama tuliwashindia hawa, tu ni bahati mbaya. Na wakati timu tunacheza nayo ilipata fasi 4 5 ya kutuingiza goli. Ile gisi mimi nakwambia itakusaidia.
Sawa, ni wachezaji gani ambao haiwezi kukusaidia.
Nijibie, unipe jibu, itakusaidia. Ya, inafaa nikwambie ukweli. Bwana, no, haukuwa nani hivi, tulikuwa vibaya hivi ni hivi.
Ili ujipange.
Kweli kwanza tunatoka na bahati sababu hii timu ingefanya pale na kusaidia. Pale na kusaidia. Sasa mimi nikakuya kunani kisha narudilia tena, we ule ule ulifanya makosa menini, mechi inayofuata na unaanza kucheza. No.
Papa Mwinyi Zahera, tuangalie sasa katika kikosi cha Young Africans kuna sajili nyingi ambazo zimefanyika na kuna sajili ambazo zinaonekana kama wamesajili wachezaji ambao hawalingani na kiwango ambacho wamekuja kucheza kulingana na profile yao jinsi ilivyo.
We njoo unasema wakati wanachagula wale wachezaji, waliwachagula kwa nini? Kwa kusema kama profile yao inaingia nani msimu wa jana.
Unaweza kuwa na profile kubwa, lakini mwisho wa siku kile ambacho unakitoa uwanjani kinaweza kuwa sifuri kabisa.
Wewe njoo unasema kabisa inatokea kweli.
Tuzungumze usajili wa Yanga, wachezaji wapya ambao wapo katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa na hususan wale wachezaji wa kigeni. Wachezaji gani ambao unaona kwamba angalau wale wanajitahidi kutoa kile walichonacho kwa 100%, na ni wachezaji gani ambao unaona kwamba hawa bwana hiki wanachokifanya wanababaisha babaisha?
Hapa sasa itakuwa polemic. Unajua polemic? Polemic ni kusema Zahera alipita TV fulani akaanza kusema hivi, akasema mtu fulani. Me ila mie ya okay.
Tumezungumza hapo mwenyewe kabisa kwamba lengo ni kusema ukweli na kuwasaidia Yanga.
Njoo ile, okay.
Ndio vile.
Ni kweli.
Ndio.
Hatutaenda kwa majina. Juu itakuwa Zahera alisema mchezaji fulani, mnaona inakuwa sasa vile nikataa jina mchezaji, inakuwa sasa vile Zahera alisema huyu, mnaona hakufai, unaona. Me ila kweli kuna ma profile ya wachezaji wengine wenye wanapaswa kufanya zaidi ya kazi waliwaletea Yanga. Sababu gani walikuwa Yanga? Unasikia? Me ila ile sio kosa mchezaji. Unasikia? Iko sasa mtoto unamuita mtoto wako yuko na miaka 10. Bana, mimi napenda ufanye hivi. Okay, mtoto anaendelea kufanya hivi. Mimi afanye vizuri. Ah bwana, basi ufanye hivi. No, yeye anaendelea kufanya vile. Mimi wewe uko tu na nani? Mimi ndio napaswa kufanya ule mtoto abadilike na asifanye vile. Okay? Na mchezaji wakati mimi nakuleta Yanga, mimi najua kitu gani nataka kwako.
Ndio.
Unasikia? Na ile kitu mimi nataka kwako, mimi napaswa kuiona kila mechi. Inawezekana mechi moja ni binadamu, unaweza kuwa hauko vizuri. Hauwezi kuwa mechi 3 4 uko nani?
Ukawa na consistency kubwa.
Ya, unasikia?
Kuna sehemu ambayo
Na ile ni sio kosa mchezaji. Mchezaji anabaki pale, mlinileta. Okay, niko pale. Niko gisi nipo. Mie kama mie nani ni kocha, viongozi, juu unaweza kuwa viongozi nao si wanaona, washabiki nao si wanaona, unasikia?
Ndio.
Me kikubwa coach Ndio unapashwa kuwa na responsibility ya tulileta mchezaji fulani kwa hii aina, na ule mchezaji inafaa akuwe fasi ile si tunataka.
Kwa jinsi unavyoiangalia Yanga, position gani ambazo unahisi kwamba hii position bwana inahitaji kuimarishwa zaidi? Hii iko vizuri, hii imepwaya?
Kikubwa zaidi kwa Yanga kuendelea vizuri, Yanga wategemee sana ile nani ya kubadilisha mentality yao wachezaji, wawabadilishe kabisa, hata washabiki unasikia, ukalea mtu kumpaka mafuta kila siku, utaendelea kumpatia ile ile nani ya babadilishe mentality kwe watu wa kupambana na kupambana na hasira.
Ndio. Wabadilisha mentality zao kivipi? Kivipi yani?
Unasikia, kupambana na hasira. Ukaangalia namna wanacheza, wakafungwa, hakuna hata mchezaji mmoja mwenyewe anasimama, oh stop, bwana nani hivi ndani, mchezaji gani? Faisal anaogopa mwenzake, huyu anaogopa huyu, nikamwambia atajisikia vibaya. Nani Mayele anasema mimi siwezi kumkasirikia nani nini. Mimi inafaa sawa uwanjani kuko ule mtu mwenyewe wakati mnaanyana nani aukabe Morrison, we vipi unapoteza mpira, rudi, unasikia ile uwanjani inafaa tuone ile
Kwa jinsi ambavyo unazungumza inamaanisha kwamba katika kikosi cha Yanga hakuna mchezaji ambaye ni kiongozi, kwamba akizungumza watu wote wanamsikiliza na wanafanya kile ambacho anatamani kuona kikifanyika.
na inategemea kuwa ya
Inategemea sasa, unaona na umetaka kuzungumza hapo kwamba unahisi kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweza kukuamrisha Bangala fanya hivi, cheza.
ule ni mchezaji katika uwanjani, ule mchezaji katika uwanjani, me nje ya uwanja sasa ni mie coach, unasikia, na kuambia ukweli, nalikuwa na Ajibu, watu wote wanashangaa, Ajibu anabadilika.
Mayele fanya hivi.
Mwe mlikuwa mnamsifia, mimi naona Ajibu, we Ajibu aukabe mchezaji gani huyu? Me wakati Ajibu anaanza kuelewa sasa, kocha huyu ni kweli Ajibu anakuwa na kaba. Nyi wote mnashangaa, Ajibu mchezaji mkubwa. Sababu gani? Mimi ndio namfanya hivi. Na wale wachezaji wa Yanga wote wiko pale. Ni coach ndio anapaswa kuwa na performance yao ni kupandisha. Kama unaona unakuwa hivi na hivi, siwezi kukunani, unakosa mazoezi mara mbili, hauwezi anza mechi sababu unaitwa fulani. Me unatoka wewe, unatoka safari, unatoa safari hivi na hivi, League Champions League itachezeka kesho kutwa, siku tatu nne, Champions League inachezeka. Unakuya na mimi nakuanzisha mechi ya Champions League, unaanza, hauwezi anza. Hauwezi anza sababu unaitwa fulani. No. No.
Huwezi kuanza.
Unasikia? Hauwezi anza. Na unajua kama hii mechi itakuwa na intensity kubwa. Ile muda wenyewe kufanya mazoezi, 40% unayo kumwili, itasaidia saa nyingine wakati wale wengine walishachoka, nikakuingiza, unaweza kuleta kitu fulani. Me hapa wewe kama unaogopa huyu akabakia nje itakuwa shida. Washabiki watasema sababu gani anacheza? Tumleta juu ya Champions League. Memleta juu ya Champions League ana nani? Ana nguvu sana. Si ni shida. Ni shida. Na ile sasa ndio nakwambia kila kitu badilisha kwanza ile mentality ya wachezaji. Ya wakuwe wachezaji wa kujitolea sana.
Kuna kitu ambacho nimekipata hapa wakati unazungumza kwamba kiongozi, mchezaji kiongozi uwanjani, lakini pia kocha ana nafasi kubwa ya kuchange mentality za wachezaji mpaka kupambana kwamba muelewane kwa pamoja. Kwa jinsi ambavyo umezungumza inaonyesha kama wachezaji wa Yanga wako juu ya kocha wao.
Ukiangalia kweli kuna wengine huko juu, sababu mimi nashangaa kuna wachezaji wengi wenyewe wana sio wengi sana. Maana kuna wachezaji wenyewe weko na nani kidogo hawakuwa nani sana. Bo, nikupatie mfano.
Ndio.
Watu wote si wanajua ligi ilianza tarehe ngapi?
Ndio.
Tulishacheza mechi ngapi?
Sita nadhani. Sijui sita, sijui sita, sijui.
Mechi sita. Okay, sita. Okay. Na kwa ile mechi sita tunaweza kamata mchezaji mmoja tu, Morrison. Alicheza mechi ngapi dakika 90?
Hapana, Morrison hajacheza dakika 90.
Hajacheza mingi. Hakuna. Unasikia? Hakuna. Unasikia? Na mchezaji kama ule wakati unakia kumwanzisha mechi ya Champions League yenyewe inalomba intensity kubwa, unakamata riski kubwa sana. Unakamata riski kubwa. Atafanya dakika 20 chiki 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 chiki, okay? Vitu yako. Ila mwisho wa siku anaweza kukuletea tatizo kubwa.
Tatizo kubwa yenyewe inaweza kutokea, anapoteza mpira, gisi hawezi kuwa na possibility ya ukaba, ikakupatia shida. Ile yote ni mfano moja tu, naweza leta ingine. Unasikia? Me ila na njoo ile na kusema hatuwezi kuwa na ile nani capacity ya kusema kuna wachezaji wana nani wanakuwa juu ya nani. Inawezekana kuogopa, inawezekana kuogopa kuweza kunani ku
Kufanya uamuzi, kuamuru.
waamuzi kwa kuweza kutia mchezaji fulani. Nikupe mfano moja. Na nilikuwa naangalia mechi ku TV kama watu wote. Okay?
Ndio.
Kipindi ya pili naona nani anaingia anacheza, nani? Tusila. Nadhani mliona nyie wote image, my image ya hii mechi haikuwa vizuri, haikuwa nzuri. Image ya hatukuwa naona vizuri wachezaji.
Yeah, ndio.
Okay? Naona Tusila anaingia, mimi nikasema huyu si Tusila? Tusila. Sasa nikajiuliza, mbona naona Morrison angali? Mbona naona Aziz Ki, nani anatoka? Unasikia? Nani anatoka? Nikaangalia, naona Aucho anagusa mpira. Aucho yupo. Naona nani Faisal anagusa mpira. Oh, Faisal yupo. Sasa nikasema nani alitoka? Nikaona Bangala alitoka. Unasikia? Nikashangaa, nikasema option taktiki gani hii inafanyika kwa Bangala kutoka? Okay?
Na kuingia Tusila.
Nika 100% alisema tu Bangala aliumia. Akaumia, akaomba, kutoka.
Kutoka.
Me mwisho wa siku nikakia kupata habari kama Bangala kuumia, walimtoa tu kwa nani? Unasikia?
Ndio.
Unasikia?
Nasikia, naelewa.
Sasa pale ni kusema nini? Ni kusema kama unaona kitu gani na ni mchezaji mwenye iko nani yake iko hivi, ukatoka hapa iko hivi, iko hivi tu cool. Or kuna wachezaji wenye iko hivi, iko hapa, hop, anashuka. Kisha anakuwa anashuka, kisha anafanya hapa.
Anashuka.
Me Bangala iko vile. Mechi kama ile nikashangaa kwanza. Unasikia? Nikashangaa kwa sababu gani?
Lakini Zahera wanasema sub ni gambling kama usajili, kwamba unaweza ukafanya sub ikakulipa na unaweza ukafanya sub ikakugharimu kama ambavyo tumeona kwenye usajili.
Pale sielewi vizuri Kiswahili au Kiswahili. Sababu ni nini?
Substitution. Unavyomtoa mchezaji na kumuingiza mchezaji mwingine inakuwa kama ni gambling.
Ndio. Okay.
Gambling unaelewa eh?
Naelewa.
Maana hiki ni Kiswahili cha Lindi vijijini huko.
Kweli.
Gambling. Kwa hiyo kama ilivyo kwa usajili, usajili pia tunaamini ni kusinya, ni gambling pia. Kwa hiyo huyu atatoka, huyu ataingia.
Ya, huyu akatoka, huyu akaingia, anafanya ya.
Yeah, tunaamini katika hilo kwamba pengine Nabi alikuwa na mawazo mazuri tu ya kumtoa Bangala na kumuingiza Tusila, lakini kama tunavyojua kwamba sabu ni gambling, imekataa.
Ya. Inawezekana. Me ila nani kufatana na bo sinakwambia hapa kama kocha anaweza kudanganyika, tunadanganyika, naliwazia nitafanya hivi nadanganyika. Me ile kikubwa ni nini? Kikubwa ni kusema kama tuko na fungwa. Okay? Tuko na fungwa. Tunafungwa, nitoe kiungo moja nitie mshambuliaji. Si namna moja. Sio namna moja. Unatafuta kuongeza ushambuliaji, mtu mmoja wa kukuletea kitu fulani.
Kuongeza nguvu mpya.
Sio mbaya. Sio mbaya. Na kingine problem kinakuwa pale ni nini? Ni kuhusu mtu ule mwenyewe namtoa. Na njoo mtu peke yake mwenyewe katika wa midfield wa anayo. Mwenyewe kuna ile
Fighting spirit iko juu, ni Bangala peke yake.
yeah. Kufatana na nani na Aziz Ki, kufatana na Aucho, kufatana na Faisal. Bangala njoo mtu mwenyewe iko na ile nguvu sana. Unasikia? Kweli kocha unaweza kuwa sasa option mtoe huyu, haina shida, haina shida. Me ila nani inafaa kuangalia nani jibu ya ile unatafuta kufanya na kitu gani kitaweza kuwa kikatokea kia hatari. Bo, kudanganyika tunaweza kudanganyika si wote.
Zahera amezungumza hapo usajili wa Yanga kwamba wana wachezaji wazuri sana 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 sana, wamezungumza hapo.
Sana. Kabisa.
Inawezekana pia wamekusanya wachezaji wazuri ambao wapo katika position moja.
Tuangalie Aziz Ki.
Sio position moja.
Yeah.
Sio position moja. Wewe unafaa swali mzuri. Swali nzuri sana. Sio position moja. Wachezaji wenyewe wiko karibu wanafanana.
Wanafanana viwango.
Yeah, wanafanana. Wanafanana.
Lakini
Wale ni wa quality yao. Quality yao ni ile quality ya technique nzuri, wana akili, unasikia, wanacheza karibu namna moja. Mais sasa kuna kosea ule wa kutia uchafu.
Tuangalie matumizi ya Aziz Ki na matumizi ya Faisal kwa kuangalia mchezo uliopita. Kitu gani ambacho umekiona kiufundi? Kwa sababu naona kama wote ni wachezaji ambao wanacheza katika nafasi zinazofanana kwanza.
Ni wachezaji wenyewe mie nasikia nani role ni kuna kazi inaweza kuwapatia wale wachezaji wawili.
Kila mmoja, yeah.
Unasikia Faisal ukiangalia kipindi sasa ni mchezaji mwenyewe anapenda aende mbele sana. Juu anapiga mashuti, anaingiza magoli na ndio maana anakuwa anaenda mingi. Aziz Ki ni mchezaji fundi, yeye kazi yake ni kwenda kupiga, kuingiza magoli na kuleta ile pasi ya mwisho ya meta 30, nilete ile pasi kwa mchezaji fulani kwa nani. Okay? Donc unakuwa na wale wawili wenye wana ile tabia ya kwenda sana. Okay? Ya kwenda sana. Mais hawana ile capacity, quality ya kwenda na kurudi. Kwenda na kurudi. Gisi hawana ile quality, sasa inafaa kuwe na mmoja wao pale, watatu, mmoja mwenyewe yeye iko na ile nguvu, pumuzi, anaweza kaenda naye, me anaweza akarudi haraka. Problem ikakuwa sasa kama hauna ule mwenyewe iko na ile quality, ndio inakuwa shida pale katikati. Me ningekuwa
Zahera, ungekuwa kocha wa Yanga na kwa namna gani ya ungekuwa kocha wa senior team ya Young Africans? Yes, kwa sababu kwa sasa hivi sio huko nyuma, kwa sababu ulishapita, zama zako zimeisha.
ndio naisha pia, ndio
Zama zile ulikuwa unatoa wachezaji wanaenda kula bata.
hakuna uongo ule, danganya.
Sawa, ungekuwa kocha wa Yanga kwa hivi sasa, kwa namna gani ungekuwa unatumia Aziz Ki na Faisal kwa pamoja? Kuna mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa kuanza na kumwanzisha kwamba kwa maana mwingine anabaki nje, mwingine anaanza, au ungekuwa unatumia wote kwa pamoja kulingana na majukumu ambayo ungewapangia?
Naweza kutumia wote wawili. Mpia ni nani? Animation. Animation ni kusema namna gani tunaweza kuanza. Kuna animation mbili. Kuna animation ya kushambulia na animation ya kukaba. Napaswa gisi ndatatumia ile animation mbili na wale wachezaji ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Na naweza nikafanya kitu kenye haiwezekane waonekane kama ni watu wenye hawezi kukaba. Problem inatoka wapi? Problem inatoka ku nani? Relation. Ukiangalia, angalia kisi Yanga anacheza mara nyingi. Angalia, wakati Yanga anashambulia iko na mpia meta 20, meta 30 na mbele ya goli ya name fulani. Angalia fasi Mamunyeto ipo. Unasikia? Angalia fasi Mamunyeto wa central back. Angalia fasi wapo. Unasikia? Na ndio pale sasa utaona kama kuwatumia wote waiti ni rahisi vile vile. Problem iko ni nini? Problem iko ni team wakati inacheza inashambulia, na wale gisi wanabebwa mingi wanaenda kule mbele kutafuta kupiga mashuti, kuingiza magoli. Hawa wenye nyuma wanacheza central back wawili na wa full back, mnapaswa kuwa wapi?
Sawa.
Unasikia? Mnapaswa kuwa wapi? Mnapaswa kuwa ndani ya uwanja, ngambo ya timu ya uwanja. Sio kuna kipindi viwili katikati huko na wao wengine. Ukiangalia kuna saa moja shi tunashambulia hawa wa central back biko meta 5 6 nyuma ya mstari wa katikati. Unasikia? Na wakati mnapaswa kuwa ndani ya kule ngambo, nyi wote 10 mnakuwa pamoja. Mkapoteza ule mpira ni nyi wote mko pale, hakuna nani. Me ila distance yao wenyewe kuna nani? Ndio inapatia wa Faisal. Iko hivi dada, niko hapa, naenda hapa, nikapoteza mpira. Hao wenyewe biko hapa wenzangu kwa kunifuata.
Anakuja kukava.
Kama wakuya hapa, nikapoteza mpira meta 5 tu 10, si wananyang'anya mpira. Meza mimi nikakuwa meta 20, nikapoteza mpira.
Imekosa
Mimi mwenyewe nalienda meta 20, nafanya nirudie tena meta 20.
20, sawa.
Inakuwa shida.
Inakuwa shida. Kwa dakika moja tu niambie, unaweza kumzungumziaje Nasreddine Nabi?
Na ndio shida kubwa.
Ni kocha wa aina gani? Technical, tactical?
Nabi ni kocha iko na uwezo mkubwa. Ni kocha mwenye iko na kui nani principe tactic. Ni kosa anayo anafuatilia mawazo yake. Unasikia?
Ni kocha mzuri Nabi, ni kocha mzuri. Me ila unajua circumstance ni inatokea saa moja, kuna ile maîtrise. Maîtrise ni kusema kama kuna saa moja una panic na
Ina kosti, inapotea.
inakusisha na unasababu vitu ya kufanya ile anayo.
Sawa.
Me ila ni kocha mwenyewe anakuya na ID, me kuna saa moja kweli ukiangalia ni na saa moja ana mawazo inakuwa mbali na
Sawa sawa Zahera. So kwa hiyo unawashauri Yanga waendelee, maana taarifa zimekuwa nyingi sana kwamba pengine Nabi ataondoka.
nani anasema hivi?
Taarifa ziko nyingi hivyo.
Oh, taarifa ni watu tu bo naye ataondoka. Mbona anaondoka sababu gani?
Taarifa ziko hizo. Unajua sisi waandishi wa habari tunasema habari inatokana pia na tetesi. Tetesi ni chanzo kizuri tu cha habari, kwa sababu tetesi tunaamini hazitoki tu mtaani, tetesi zinatoka kwa wale wale wahusika moja kwa moja.
Wa klabu ya Yanga.
Yes, ikiwa hivyo inakuwaje? Wamruhusu aondoke, watafute mwingine au waendelee kuwa naye, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo hajaviofa ndani ya Yanga. Dakika moja Zahera.
No. Kwa moja nani mie kwangu mie naona kama ni vizuri aendelee.
Aendelee, sawa.
Ya, ni vizuri aendelee.
Sawa, tunahitimisha hivyo Kick Off 2 tulikuwa tunazungumza na Papa Mwinyi Zahera, mzee wa bo, mzee wa kusinya.
Wanasanya wengi.
Wanasanya wengi. Tumezungumza naye mengi hapa. Kwa hivi sasa yuko huru na klabu yoyote ambayo anahitaji kufanya nayo kazi, basi muone. Mmenifanya mimi basi kwa agent wako.
Ah, sasa nitafutie timu yenyewe kupenda kucheza Champions League.
Sasa limeisha hilo. Tunaenda katika mapumziko, saa ya pili inafuata ndani ya namba 10. Endelea kuwa nasi.